Vituo.
Mpakani na kituo kilichopo pale hakina hadhi ya kuweza kuhudumia katika eneo lile. Wahalifu ni wengi kiasi kwamba kinaelemewa. Ni lini serikali itaona umuhimu wa kujenga kituo chenye hadhi ya wilaya katika eneo la mji wa Tunduma? Asante.
Ni lini Mheshimiwa Neema huyu anauliza?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Mwandabila kama ifuatavyo. Kama nilivyojibu hivi majuzi kwamba wilaya zote ambazo hazina vituo vya polisi ni mpango wa wizara kuanza ujenzi kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo eneo lake analolitaja hili, Mheshimiwa Spika, ni moja ya maeneo ambayo yatazingatiwa katika ujenzi wa vituo vya polisi.
Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niulize swali la nyongeza, ni lini serikali itajenga kituo cha polisi cha wilaya ya Uvinza? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Nafahamu wilaya ya Uvinza ni moja ya wilaya mpya ambazo hazina vituo vya polisi. Kwa hiyo katika mkakati wetu wa kuhakikisha mikoa na wilaya zote ambazo hazina vituo zinajengewa, Uvinza ni eneo mojawapo litakalozingatiwa katika ujenzi wa vituo vipya vya polisi.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri, hongera sana. Waheshimiwa wabunge, wale wabunge viti maalum huwa mnakuja kuja kwa naibu pale mnajitambulisha, inakuwa rahisi kwa wanaona. Sasa mkijificha ficha
Jaza ujazwe.
na huu mwezi wengine hatuingii kantini siku hizi. Mnakuja pale mnajitambulisha, mimi fulani. Msikia Binema? Asante. Wageni waliopo bungeni asubuhi hii, wageni waheshimiwa wabunge, wageni wawili wa Mheshimiwa Venant Daudi Protas mbunge ambao ni ndugu zake kutoka jimboni Igalula mkoani Tabora, ndugu Daudi Nteminyanda na ndugu Juliana Mashanga. Karibuni. Wageni waliotembelea bunge kwa ajili ya mafunzo ni wanachuo 15 wa bunge la serikali ya wanafunzi wa chuo cha mipango Dodoma, wakiongozwa na spika wa bunge hilo ndugu Jason Makandala. Karibuni. Katibu.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa, tunaendelea na majadiliano Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaanza na Mheshimiwa Gwajima. Mjadala, mjadala. Lete nondo, lete nondo mzee.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nakushukuru kwanza wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kuwasaidia Watanzania, lakini pia nimshukuru Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa namna anavyofanya kuisaidia Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ufupi sana mimi nataka kujadili hoja iliyo mezani ya ofisi au hoja ya ofisi haya kwamba namshukuru sana Mungu kwamba ninafikiri kuna sababu zinazoifanya nchi yetu ibaki pale ilipo kwa muda mrefu. Sababu mojawapo ambayo nimefikiri sana ni kwamba nchi yetu inahitaji dira au inahitaji agenda ya taifa au maono ya taifa au mwelekeo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, Dunia ina mataifa kama 197 hivi, lakini kuna mataifa 193 yanayokubalika na Umoja wa Mataifa. Kwa neema ya Mungu, mimi nimewahi kufika zaidi ya mataifa 143. Ni mataifa 50 tu ya duniani ambayo sijawahi kufika. Lakini mshangao ambao nimekuwa nao sana miaka mingi, mataifa yote yenye watu wa asili ya Afrika kwa maana ya ngozi yetu yana asili za kufanana, yana matatizo yanayofanana na yako nyuma kwa aina ya kufanana. Swala hili limenifanya nijiulize sana, kwa nini mataifa yenye asili ya watu wa Afrika, whether Latin America, whether Afro-Caribbean kwa maana ya Jamaica, Haiti na mengine, yana matatizo yanayofanana. Jambo moja nikagundua, Mheshimiwa Naibu Spika, mataifa haya hayana maono. Hayana maono ya muda mrefu yanayoifanya nchi iwe guided kiasi kwamba kila utawala unapoingia katika mamlaka ufate maono ya muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, simaanishi kwamba hakuna maono kabisa, lakini hebu nitoe mfano kidogo. United Arab Emirates wana mpango wa kuanzia mwaka 2050 mpaka 2117 kuhamishia makazi ya kwanza katika sayari ya Mars. Ni mpango wa taifa wa muda mrefu. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa kuwa nchi ya kwanza duniani katika nchi 10 zenye hifadhi ya chakula ya kutosha kufikia mwaka 2051. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa taifa wa clean energy kuanzia 2020 mpaka 2030. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hakuna taifa duniani lililoendelea bila mpango wa muda mrefu. Tusipokuwa na mpango wa muda mrefu, tutakuwa na kasi yetu ya maendeleo haitaenda kama inavyotakiwa. Niliwaza kwamba inawezekana labda tunashindwa kupanga mpango wa muda mrefu kwa sababu labda katiba haituruhusu au sheria haituruhusu. Nikasoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kifungu cha 3C. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kifungu cha 3C inasema hivi: kwa mazumuni ya utekelezaji wa madaraka, bunge laweza C kujadili na kuidhinisha mpango wowote wa muda mrefu au muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia na utekelezaji wa mpango huo. Nikaona kumbe katiba yetu inaruhusu kwamba serikali inaweza kuleta mpango wa muda mrefu wa namna ambavyo Tanzania iwe miaka 50 ijayo, Tanzania iwe miaka 80 ijayo, ili kila utawala unaoingia madarakani ufate maono ya nchi ambayo nchi imejipangia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hatari itatupata siku zijazo, kwamba ndio maana unasikia watu wanasema tunahitaji rais mwenye maono. Tunahitaji rais mwenye maono kwa sababu nchi haina maono. Tunahitaji nchi yenye maono ili kila rais anayeingia madarakani afate maono ya nchi tuliyoiweka. Ipo siku, Mheshimiwa Spika, rais wa tutaamini macho yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, unakumbuka vizuri baada ya vita vya pili vya dunia nchi za Ulaya zilifilisika kabisa. Ukiangalia Wamarekani wakaanza mpango unaitwa Marshall Plan. Marshall Plan, kipindi kile rais wa Marekani alikuwa Truman. Wakaanza mpango wa kuzisaidia nchi 17 za Ulaya Magharibi zilizokuwa zimefilisika kabisa. Nchi hizo wakazipa almost dola bilioni 13 ambayo ni bilioni 115 kwa sasa hivi. Lakini Marekani akawaambia kila nchi izalishe mpango wake wa muda mrefu na dira yake. Kila nchi ikazalisha dira yake, mpango wake, na zikapewa hizo fedha. Hizo nchi zikatoka, haziko kama sisi tulivyo. Sisi mpango tulionao sasa hivi ni kufikia tu 2026. Lakini ni maombi yangu Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu tuipe dira, tuwe na mpango wa zaidi ya miaka 50 au miaka 60 au miaka 100 ya Tanzania ijayo, ili mitaala yote ya shule Na ilani zote za uchaguzi, na watoto wote waweze kuiona Tanzania kwenye 3D na waweze kujifunza na kuiona Tanzania ijayo. Vinginevyo tutapoteza muda mwingi sana kwa kuzunguka pale pale na kufanya mambo yale yale. Nikupe mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Tumekuwa na rijimu iliyopita imefanya vizuri sana. Tumekuwa na rais wetu Mwalimu Nyerere, aliendelea kwa namna yake. Akaja Mwinyi, aliendelea kwa namna yake. Lakini alipoishia Nyerere, Mheshimiwa Mwinyi hajaendelea pale. Alipoishia Mwinyi, Mkapa hajaendelea pale. Alipoishia Mkapa, Kikwete hajaendelea pale. Alipoishia Kikwete, Magufuli hajaendelea pale. Tunakuwa kila rais anaingia madarakani anaanza chake, na matokeo yake tutapata rais wa ajabu, tutaangukia pua hujawahi kuona. There is no country that can develop within a single regime. Nchi zote zinazoendelea ni mwendelezo wa regime ya kwanza, regime ya pili, regime ya tatu. Na ili regime ibaki kwenye guidance, lazima yawepo maono ya taifa. Rais anayeingia madarakani ayatumikie maono ya taifa, sisi wananchi tuliona kama maono ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tu define kitu gani sisi tunakiita maendeleo. Tunachokiita maendeleo sisi sio lazima kiitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, tunaweza kuwa na namna yetu ya kusema kwetu sisi
Mheshimiwa Gwajima, sekunde 3, malizia.
maendeleo kila mji, kila mtu awe na maji safi. Kwetu sisi maendeleo tuwe na hospitali. Kwa Mheshimiwa Spika, ninaomba kusema ni muhimu sana nchi yetu iwe na dira ya taifa na maendeleo ya taifa, ili kila rais anayeingia madarakani awe mzuri, awe wa namna gani, asimamie maono ya nchi tuliyoiweka, wala sio maono yake mwenyewe. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Sasa Mheshimiwa Sillo, jiandae Dastan Kitandula.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa letu, na sisi waheshimiwa wabunge ni mashahidi kwamba kuna kazi kubwa imefanyika katika majimbo yetu kwenye miradi mbalimbali ya maji, afya na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini kipekee pia nimpongeze Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya kusimamia miradi mbalimbali ya serikali, pamoja na hotuba yake nzuri aliyotoa tarehe 6 mwezi huu katika bunge lako tukufu, bajeti ambayo inaonyesha mwelekeo wa serikali kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuchangia kwangu nitajielekeza katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo la kilimo, eneo la pili eneo la migogoro ya ardhi, na tatu ni ujenzi au uwekezaji katika balozi zetu nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na sekta ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba tunafahamu sekta hii ya kilimo imeajiri Watanzania nguvu kazi zaidi ya asilimia 65. Na Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 90 ya hawa walioajiriwa na sekta hii ni wakulima wadogo na wakati ambao bado, Mheshimiwa Naibu Spika, hawana uwezo wa kupata mikopo katika benki mbalimbali ikiwemo benki yetu ya kilimo. Kwa hiyo wanategemea sana ruzuku ya serikali ili waweze kuendelea shughuli za kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakulima wetu wengi wanafanya kilimo cha kujikimu, kilimo cha chakula tu, lakini sio kilimo cha biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kazi kubwa sana inatakiwa ifanyike ndani ya serikali kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanawezeshwa ili waweze kufanya kilimo cha tija, kwa maana ya kilimo cha chakula, lakini pamoja na kilimo cha biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunafahamu takwimu zinasema sekta ya kilimo inachangia zaidi ya karibia asilimia 27 ya pato la taifa, lakini inachangia zaidi ya asilimia 60 ya malighafi viwandani, lakini mauzo nje ya nchi takriban dola za Marekani 1.2 bilioni kwa mwaka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sekta hii ndio inayolisha asilimia 100 ya chakula hapa nchini. Kwa hiyo ni sekta muhimu katika maendeleo ya taifa letu na mustakabali mkubwa wa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini sekta hii inakuwa kwa wastani wa asilimia 4 hadi 5 kwa mwaka. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kufanyika ndani ya Wizara ya Kilimo ili tuweze kuwakwamua wananchi wetu katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa maana hiyo basi kuna umuhimu mkubwa sana kuwekeza katika sekta hii muhimu ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mpango wetu wa taifa wa uchumi shirikishi.
Bila kuwezesha kuwekeza kwenye kilimo, Mheshimiwa Naibu Spika, itakuwa ni ndoto kufikia uchumi shirikishi. Kwa hiyo ni vyema sana Mheshimiwa Naibu Spika, najua waziri wa fedha, waziri wetu wa kilimo ana mpango mzuri sana katika sekta hii. Nimuombe sana kabisa waangalie sekta hii kwa jicho la pili ili kuhakikisha kwamba tunafikia uchumi shirikishi kwa kuwezesha sekta hii ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira haya basi kazi kubwa ya serikali ni kuandaa mazingira. Kuandaa mazingira, maana tunaamini serikali pekee haiwezi kufanya kazi ya kilimo. Lazima tushirikishe na sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mfano mzuri Mheshimiwa wa nchi yetu ya jirani hapo Zambia. Zambia leo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna sekta binafsi imewekeza sana kwenye kilimo na kilimo kimefanikiwa sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kuandaa mazingira mazuri ya kuwezesha sekta binafsi kushiriki katika swala zima la kilimo hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, tukiangalia sekta mbalimbali, sekta kama ya nishati pamoja na miundombinu inachangia sana kwenye uchumi, kwenye pato la taifa, ni kwa sababu serikali imewekeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hata ya sekta ya kilimo hii ikiwezeshwa, basi inaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali ielekeze kuwekeza kwenye sekta za uzalishaji. Na Mheshimiwa Naibu Spika, manufaa ya uzalishaji ni kama ifuatavyo. Moja, unaongeza ajira kwa Watanzania, unaongeza malighafi za viwandani, unakuza biashara ya nje na ya ndani, lakini unapanua pia wigo wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukilalamika kwamba walipa kodi tunarudia wale wale. Tukiwekeza kwenye sekta za uzalishaji, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba tunapanua wigo wa walipa kodi na baadaye serikali inapata mapato ya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, ushauri wangu sasa kwenye sekta hii ya kilimo, moja, kama nchi lazima tujielekeze kwenye uzalishaji na sio kwenye matumizi. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo ya kufanya kama ifuatavyo. Moja ni kujenga au kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji ili kuwe na kilimo cha msimu wote wa mwaka. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tuainishe maeneo maalum ya kilimo na aina ya mazao katika maeneo husika. Nakumbuka Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna crop map hapa nchini. Ni vizuri sana tukaifuata ili tuweze kuzalisha, tuwe na maeneo mahususi kwa ajili ya mashamba, lakini pia tuwe na aina ya mazao husika. Mheshimiwa Spika, eneo lingine lazima tuboreshe utafiti ili tuweze kuzalisha mbegu bora hapa nchini. Leo hii tunalia Mheshimiwa Spika, kilo moja ya mbegu 12,000, gunia la mahindi shilingi 20,000. Haileti tija kabisa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuendeleza utafiti na hatimaye kuzalisha mbegu bora hapa nchini. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni kutafuta masoko ya uhakika kwa mazao ya wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatoa mfano. Mkoa wa Manyara au Babati vijijini kuna mashamba makubwa ya mbaazi, lakini wakulima wanalima Mheshimiwa Spika, baada ya kuvuna hawana pa kuuza. Kwa hiyo naomba sana serikali itafute masoko ya uhakika ya mazao yetu. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni kuwa na mfuko maalum wa kuwalinda wakulima wetu hasa wakati bei za pembejeo zinapopanda na wakati bei za mazao zinaposhuka. Kuwe na mfuko maalum Mheshimiwa Naibu Spika utasaidia sana wananchi wetu kujikimu, lakini kuendelea na kilimo cha uhakika. Lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni kujenga maghala ya kutosha ili kuokoa upotevu wa mazao. Taarifa inasema kwamba tunapoteza karibu asilimia 30 post harvest loss, na imani kubwa sana Mheshimiwa Spika, tukijenga maghala ya kutosha basi hili litapungua sana. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana nimpongeze serikali imejenga maghala kule Babati, Sumbawanga na maeneo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni migogoro ya ardhi kati ya wawekezaji na wananchi wetu. Natambua na nipongeze serikali, iliundwa timu ya mawaziri 8 walizunguka nchi nzima kutatua migogoro hii, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna migogoro katika maeneo yetu kati ya wawekezaji na wananchi wetu. Kwa hiyo niombe sana serikali, bado kuna changamoto hii ya migogoro kati ya wawekezaji na wananchi wetu katika maeneo mbalimbali. Natambua sana Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya uwekezaji ni sera nzuri, inaleta ajira kwa Tanzania, lakini pia inaleta mapato kwa maana ya kulipa kodi ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nitatoa mfano kule kwangu Babati kuna migogoro kati ya kata ya Kiru kule Magara, lakini pia kiwanda cha Minjingu na wananchi wa vijiji ya City na Minjingu. Kwa hiyo niombe serikali ijielekeze katika maeneo hayo Mheshimiwa Spika. Eneo la tatu Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni ya kata ya hifadhi na vijiji vyetu. Mheshimiwa Spika, natambua kazi kubwa ya serikali iliyofanya kutatua migogoro kati ya hifadhi ya taifa na vijiji, lakini bado changamoto ipo Mheshimiwa Spika. Niombe sana serikali, mawaziri washirikiane na wabunge ambao sisi ndio wawakilishi wa wananchi, ndio tunajua migogoro iko wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tukishirikiana kwa pamoja na amini tukaenda pamoja, basi migogoro hii itapungua, itakwisha kabisa. Eneo la mwisho Mheshimiwa Spika ni ujenzi au uwekezaji katika balozi zetu nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, natambua balozi zetu zina viwanja vingi nje ya nchi na naipongeza serikali imeanza kujenga katika balozi zetu kule Oman, Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna viwanja havijaendelezwa. Nitatoa mfano Mheshimiwa Naibu Spika wa nchi ya Zambia. Zambia tuna balozi zetu, kuna viwanja karibia 8 na ziko kwenye very prime area. Kwa hivyo Naibu Spika, nadhani tukijenga humo tutapata fedha kutosha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuna njia tatu. Kuna mortgage financing, kuna mifuko yote ya jamii, lakini kuna PPP. Mheshimiwa Spika, serikali ikijielekeza huko tutapata fedha.
Sekunde 3 malizia.
Asante Mheshimiwa Spika. Baada ya kusema haya basi nashukuru sana kwa nafasi hii na naunga mkono hoja. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Kitandula, jiandae Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ili na mie niweze kuchangia kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku uhai na pumzi hii tuliyonayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichukue fursa hii kuipongeza serikali kwa kazi kubwa inayofanyika katika nchi yetu. Tumeona kazi kubwa inayofanyika kwenye sekta ya afya, tumeona kazi kubwa inayofanyika kwenye sekta ya elimu, tunaona kazi kubwa inayofanyika kwenye barabara za vijijini. Hongera sana kwa serikali. Tunaomba kazi hii iendelee ili tuweze kuwaondolea wananchi matatizo yanayowakabili. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii vile vile kumshukuru Waziri Mkuu kwa ziara ambayo aliifanya kwenye jimbo langu la Mkinga, ziara ambayo imeleta chachu ya maendeleo katika wilaya yetu. Na hapa nitazungumzia kiujumla. Kuna kazi kubwa inafanyika kwenye vituo vyetu vya mipakani kwa kufacilitate biashara na kuingiza mapato kwenye nchi yetu. Kwa kipindi kirefu boda yetu ya Horohoro ilikuwa haifanyi vizuri, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja amefanya kazi kubwa, na leo hii tunasimama kifua mbele. Boda ile inaingiza mapato mengi sana kwa nchi yetu. Tunaipongeza sana serikali. Lakini wakati nikiipongeza, yapo mambo ambayo tunayaona Mkinga na tunahisi vile vile kwenye maeneo mengine ya mipakani yapo. Kazi kubwa iliyofanyika hii ya kukusanya mapato, lakini kituo chetu kile kina matatizo ya miundombinu ya usafiri. Kuna matatizo makubwa ya vifaa vya usafiri, lakini vile vile kuna tatizo la huduma ya zimamoto. Vituo hivi vinakuwa na shehena kubwa ya mizigo. Naiomba serikali iangalie uwezekano wa kuwezesha kupata fire equipment katika maeneo ya mipakani. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, Mkinga iko inapakana na nchi ya Kenya na mpaka wetu kule ni porous. Kwa hiyo tunahitajika kufanya ulinzi wa mara kwa mara, kufanya doria ya mara kwa mara. Tatizo tunaloliona, watu wetu wa vyombo vya usalama wana matatizo makubwa ya vyombo vya usafiri. Sasa ninaomba serikali iangalie hili kwa jicho la pekee kwa Mkinga. Ninaposema hivi, serikali mnaelewa position ya Mkinga. Tunahitaji kufanya doria ya nguvu. Mambo ya uhamiaji haramu mnayajua, tusaidieni watu wetu wa polisi waweze kupata gari, waweze kufanya shughuli zao vizuri. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja kwenye ziara yake alitoa maagizo baada ya kusikia wananchi wana matatizo ya ardhi. Naishukuru serikali inalifanyia kazi jambo hili kupitia kikosi kazi cha timu ya mawaziri. Rai yangu, kikosi kazi hiki kinapofanya kazi nchi nzima lazima kioanishe na ahadi walizotoa viongozi wetu. Kikosi kazi hiki kikienda kufanya shughuli kikasahau kutekeleza ahadi za viongozi wetu, tutakuwa tumewadhalilisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja Mkinga alisikia kilio cha wananchi wa Mkinga pale Maramba, hawana ardhi. Akaagiza kazi ifanyike ya tathmini ya tatizo lile mwezi wa pili.
Mwaka 2010 na 2020. Miezi 6 baadaye waziri mkuu aliporudi Tanga akatoa tamko akiwa Lushoto kwamba wanaenda kumega ardhi ya shamba la Mwele ili wananchi wapate ardhi. Lakini alipokuja Mkinga wiki moja baadaye akatoa agizo kwamba serikali inaenda kumega sehemu ya shamba ili wananchi wale waweze kupatiwa ardhi. Na tunaposema hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwa sababu ya tatizo kubwa la ardhi kwenye vijiji vile vya Maramba A na Maramba B. Maramba A yenye kaya 1747, umiliki wa ardhi kwa wananchi, kwa kila mwananchi mmoja ni asilimia 0.36 ya hekta. Maramba B yenye kaya 725, umiliki wa ardhi ni asilimia 0.6. Huu ni umaskini mkubwa kwa wananchi hawa. Tunampongeza waziri mkuu aliliona hili, tunaiomba serikali ahadi hizi za viongozi wetu wa nchi, viongozi wetu wakuu ziweze kufanyiwa kazi. Na hili linaenda sambamba na kazi kubwa iliyokuwa imefanyika tangu mwaka 2016 ya kikosi kazi kilifanya kazi kubwa ya kuzunguka vijiji vyote vinavyohusisha pori tengefu kwenye wilaya ya Muheza, wilaya ya Korogwe, wilaya ya Mkinga. Maagizo yale tuliyokubaliana tunaomba yahusishwe kwenye shughuli hii inayoendelea sasa. Naishukuru serikali kwenye huduma ya afya imetupatia hospitali ya wilaya. Naomba sasa hospitali hizi zijengewe wodi ili wananchi waweze kupata huduma za uhakika. Tumeahidiwa kwa muda mrefu bandari ya Moa ambazo ni bandari bubu. Tumeahidiwa kwa muda mrefu kwamba bandari ile sasa inaenda kuwekewa miundombinu ili biashara kati ya Mkinga na Zanzibar, Mkinga na Pemba iweze kuwa facilitated. Tunaomba ahadi ile iweze kutekelezwa. Tunaishukuru serikali kwa jitihada za reli zinazofanyika, maendeleo kwenye sekta ya reli. Lakini tunachokiona ni kwamba ujenzi wa reli ule hauendi sambamba na reli nyingine. Reli ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha imesahaulika. Kazi inayofanyika sivyo kama tulivyokuwa tumeahidiwa mwanzoni. Tunaomba na reli ile iweze kufanyiwa kazi. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Nashukuru sana kwa mchango mzuri Mheshimiwa Gambo. Jiandae Mheshimiwa Kakoso, jiandae Mheshimiwa Munde.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami niungane na wenzangu kushukuru sana kwa kupata fursa hii adimu niweze kutoa mchango wangu kwenye bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana ajenda yangu kubwa ilikuwa utalii. Mwaka huu ajenda yangu kubwa itakuwa ni sekta ya madini. Na kabla sijaenda kwenye sekta ya madini, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie changamoto tulizokuwa nazo katika uwanda mzima wa biashara, sisi kama Watanzania, lakini pia kama Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia sheria yetu ya mwaka 2007, ukienda ukurasa wa 72 kifungu cha 31, tunaambiwa kwamba the Business Licensing Act of 1972 is hereby repealed, kwamba sheria hii ya mwaka 72 ilifutwa. Lakini cha kushangaza, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ambayo ilifutwa mwaka 2007 ya business kupitia sheria ya Business Activities Legislation Act ya 2007 kifungu 31, bado tukaenda kuifanyia marekebisho mwaka 2014, 2015 na 2018. Yaani bunge lako hili lilifuta sheria ya mwaka 72 likaanzisha sheria ya mwaka 2007, lakini bado likaenda mwaka 2014 likaenda kurekebisha sheria ambayo ilishafuta tayari. Ukiangalia kwenye sheria ya mwaka 72 Ukienda Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ukurasa wa 9 kuna Act number 2 of 2014 section number 6 ilifanyiwa marekebisho ya sheria ambayo imefutwa. Lakini pia ukienda kwenye ukurasa pia wa 12 mwaka 2015 alifanyika marekebisho kupitia sheria ya fedha kwa kuongeza maneno yafuatayo, lakini pia ilienda ikafuta na jedwali. Yaani imekwenda kurekebisha kitu ambacho bunge tayari lilishafutwa. Ndio namna gani uone Mheshimiwa Naibu Spika tulikuwa tuna changamoto kubwa katika nchi yetu. Lakini jambo la pili, ukienda kwenye sheria yetu ya madini, ukiangalia kanuni yetu, tulikuwa tuna kanuni ya mwaka 2002 ambayo tulikwenda kuifuta mwaka 2019. Mara baada ya kuifuta tukaja kufanya marekebisho mengine mwaka 2021. Kinachonishangaza, ukiangalia hii kanuni inasema imekuwa gazetted tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021. Nimekwenda kutafuta gazeti la serikali la tarehe 2 mwezi wa 7 2021, sijaikuta hii kanuni. Lakini nimekwenda kuikuta kwenye gazeti la serikali la tarehe 9 mwezi wa 7 2021. Na gazeti lenyewe pia ukiangalia bado limeandikwa tarehe 2 mwezi wa 7, ukija hapa ni la tarehe 9 mwezi wa 7. Kwa hiyo utajiuliza ni kwamba kweli sisi wote ni vipofu, yani bunge, Wizara ya Madini, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, wote hatuoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa nini yametokea haya? Yametokea haya kwa sababu tunajua serikali inapotoa maelekezo inatoa kwa nia njema sana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokwenda Mererani tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 alitoa maelekezo kwamba kanuni ya madini ya sheria ya madini iweze kubadilishwa. Tarehe 8 wakabadilisha kanuni, waziri akasaini, tarehe 9 tukaigazeti. Katika uharaka wa namna hiyo bila kushirikisha wadau, lazima kuwe na changamoto. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba niende kwenye hoja ya msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ukurasa wa 37 kipengele cha 67, Mheshimiwa Gwajima alikuwa anashika dokumenti zangu, isije ikawezekana kwamba ameziweka pembeni. Inasema kwamba serikali imeendelea kuimarisha usimamizi na kuanzisha masoko mapya ya madini na vituo vya ununuzi nchini kwa lengo la kupata takwimu sahihi za mauzo ya madini, kuongeza ukusanyaji wa maduhuli na kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata soko la uhakika na kupata bei stahiki kwa bidhaa za madini. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu sote kwa mwaka 2019 tulianzisha masoko ya madini. Arusha lilikuwepo, Mererani lilikuwepo na maeneo mengine mbalimbali milioni 300 na point kadhaa. Ukija mwaka 2020 tuliweza kuwa na karati 85,000, tuliweza kupata kodi ya milioni 332, lakini kwenye RAF Tanzanite tuliweza kupata kodi ya bilioni 1.1. Baada ya kuhamishia Mererani, ukiangalia kipindi kile kile cha Julai 21 hadi Januari, tumeacha Desemba mpaka Januari, serikali imepata kodi kiasi cha milioni 339 kutoka bilioni 1.3. Unaangalia kwenye upande wa kareti tumeweza kuwa na kareti 15,000 kutoka 85,000. Kwa unaona kabisa maamuzi haya yamekwenda kuitia hasara serikali. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa taarifa tulizokuwa nazo pale Arusha idadi ya dealers walikuwa ni 103. Leo kuna dealers 48 tu kule Mererani. Kulikuwa kuna mashine za kukatia 420.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa mtoa hoja taarifa kwamba madini ya Tanzanite yapo katika mkoa wa Manyara na katika takwimu zinaonyesha serikali imeweza kujipatia kipato, kuongeza kipato toka soko liliporejeshwa katika mji wa Mirerani ambapo madini ndipo yanapochimbwa.
Lakini pia imeweza kuwarahisishia wafanyabiashara pamoja na wachimbaji wadogo wadogo kuweza kuuza madini kwa uhakika na usalama uliokamilika na kuendelea kukuza mji wa Mirerani katika mkoa wa Manyara. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa mtoa mada taarifa kama anatamani madini ya Tanzanite, basi tunamkaribisha katika mkoa wa Manyara. Tuna maeneo makubwa, bado tunahitaji wananchi wa kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunamkaribisha katika mkoa wa Manyara ili apate madini.
Haya, asante, asante Mheshimiwa Gambo, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ushauri wangu kwamba wabunge watafute hoja za kuchangia, sio tunadandia tu mradi tuonekane na wananchi wetu. Hapa tunaongea mambo serious. Kwa hiyo sipokei taarifa yake. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia kuna ajira ambazo zimepotea, ajira zaidi ya 413. Kuna mabloka pale kati ya 2500 mpaka 3000 ambao pia wamekosa ajira. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia imepata hasara. Soko la madini la Arusha inahusisha majengo ya AICC, NSSF na PSSF. Serikali imepata hasara kiasi cha shilingi milioni 128 ambazo zilikuwa zinalipwa na wafanyabiashara wa madini kwenye maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe mapendekezo na ushauri kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Mapendekezo yangu Mheshimiwa Naibu Spika, la kwanza, tunaomba masoko ya madini ambayo yameanzishwa kwa mujibu wa taratibu ya nchi hii yaruhusiwe kuuza madini ya aina zote. Maana nashangaza kuona leo Tanzanite unaichukua Mererani unakwenda kuiuza India na Tanzania haipatikani.
Kengele ya pili hiyo, malizia sekunde 2 Mheshimiwa Gambo. Kengele hiyo ya pili, sekunde 2 malizia.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, napendekeza pia Mererani ibaki sehemu ya uzalishaji wa Tanzanite na soko la malighafi kwa mfumo wa mnada mara moja mara mbili kwa wiki, kwa sababu
Asante, mengine peleka kwa maandishi. Tunaendelea. Mheshimiwa Munde, Mheshimiwa Kakoso, jiandae Mheshimiwa Munde, jiandae Mheshimiwa Rweikiza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri Mkuu. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu na mawaziri wetu wote kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukishuhudia upungufu mkubwa wa vitu kama mafuta, kutokuwa na mkakati mzuri ambao ungeweza kutuondoa kabisa kwenye hiyo dhiki ya mafuta. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niongelee kuhusu block farm, mashamba ambayo yanalimwa kwa pamoja na yakiangaliwa na wataalamu wetu. Najiuliza tu Mheshimiwa Naibu Spika, hivi kila wilaya ingekuwa na block farm kubwa ambayo zile wilaya zinakubaliana na alizeti, zikalima alizeti kuanzia eka 2000 mpaka 3000, na angalia ndani ya mwaka mmoja au miwili, kweli tungekuwa bado tunapambana na kadhia hii ya mafuta ya kula? Hilo swali kubwa ambalo najiuliza nalo, na niombe serikali iwe serious sasa kwenye swala zima la kilimo ili kuokoa pesa zetu nyingi ambazo zinaenda nje ya nchi kwa ajili ya kununua mafuta. Mheshimiwa Spika, najaribu kuwaza tu kama tungeweza kulima eka 3000 za mafuta kwenye wilaya ndogo, kwa mfano kama Urambo, eka moja ungeweza kupata milioni 1.5 mpaka 2, tuseme wamekosa kabisa, wamepata 700,000. Ina maana wilaya hiyo ingepata bilioni 2.1. Ni ajira tosha kwa vijana wetu ambao tunahangaika nao. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mwaka vijana wanamaliza chuo kikuu kuanzia 80,000 mpaka 100,000. Hata serikali ilete ajira gani hatutaweza kuwamaliza kuwaajiri. Ni lazima kwa makusudi mazima tuanzishe mashamba haya ambayo yatakuwa ni ajira kwa vijana wetu, lakini yatakuwa ni uendelezo wa uchumi kwa taifa letu. Tumemwona Mheshimiwa Rais anafanya makusudi mazima kuhakikisha anaweka mbele suala zima la kilimo kwa ajili ya kupandisha uchumi, lakini kwa ajili ya ajira pia kwa vijana wetu. Mheshimiwa Rais juzi tumeona ametoa pikipiki ambazo haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii. Ametoa vipima udongo. Binafsi nilikuwa sijui hata kama kuna vipima udongo, lakini Mheshimiwa Rais ametoa kwa nchi nzima. Lakini yote hii sasa serikali ibaki, wizara husika pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha na sisi tunakuwa serious katika kusimamia hii. Mheshimiwa Naibu Spika, najaribu kufikiria tu, je, ma-DC wote wangepewa kwa maandishi kwamba ni lazima kila wilaya iwe na block farm, ni lazima kila wilaya ilime shamba la kimkakati, leo hii tungekuwa na kilimo kiasi gani? Lakini pia na marasi wetu ambao wanafanya kazi nzuri, lakini bado kwenye kilimo tunahitaji msisitizo. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii Tungekuwa tunashindanishwa labda katika mikoa na wilaya kwamba ni DC gani alikuta wilaya yake inalima alizeti kwa 4% akapandisha ikaja 10% au 15%. Hii ingetusaidia sana. Kwa hiyo niombe serikali sasa iwe serious kwenye suala zima la kilimo, na viongozi wetu ambao ni madc na wakuu wa mikoa wawekewe viwango. Ni lazima tuone mkakati wa kuhakikisha kilimo kinasonga mbele, hasa kilimo cha kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kwetu Tabora tuna DC wetu mzuri sana anaitwa Comrade Nawanda. DC huyu ametafuta kijiji kimoja Ikomwa, akatenga eneo la block farm kwa ajili ya kijiji cha vijana tu. Tunaamini vijana pale wakaa kama 3,000 4,000, tutakuwa tumepunguza ajira kubwa ya watu wengi wanaotaka ajira, tutakuwa tumewapunguzia pale. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumuomba Naibu Waziri Katambi, unaenda Shinyanga, njia yako ni Tabora. Tunaomba ukipita Tabora uje upite pale Ikomwa uone shamba letu lile la vijana lilotengenezwa na DC wetu wa pale Tabora mjini, ili uweze kutupa mawazo, lakini kuempower kwa kitu chochote kile ambacho utaona kitasaidia na vijana wenzio watakuwa wamepata ajira. Tunakuomba sana. Tumeona pale Manyoni kuna block farm ya korosho inaenda vizuri mno, karibia viongozi wote wa kitaifa wamewekeza pale, wana mashamba pale. Kwa nini tusifanye kwa nchi nzima kwa zao linalokubalika? Kwa hiyo niiombe sana serikali, ili kutoa tatizo hili ni lazima tuwe serious na tupitie kwa wakuu wetu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuwapa maelekezo kwamba ni lazima kila wilaya ipate block farm na mkoa wake. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi sasa kwenye mkoa wangu wa Tabora niongelee kuhusu barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali sasa ituunganishe watu wa Tabora kutoka Tabora kwenda Mbeya kupitia Ipole. Mpaka sasa hivi kutoka Sikonge kwenda Ipole kuna lami, lakini kutoka Chunya mpaka Makongorosi kuna lami. Kwa hiyo kuna eneo dogo lililobaki hapo katikati ambalo liwekwe lami, basi tutoke Tabora mpaka Mbeya kwa lami. Mheshimiwa Spika, niombe barabara ya kutoka Tabora kwenda Mambali, Mambali Itobo, Itobo Kagongwa, ili unganishe kwa lami kutoka Tabora Mambali Kigongwa. Na barabara hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ipo kwenye ilani ya uchaguzi toka 2010. Tunashangaa serikali inashindwa wapi kuimalizia barabara hii ambayo itakuwa ukombozi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naongelea tena barabara ya Tabora Ulyankulu ambayo ina kilomita 90, tunaomba sana iwekwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Spika, sasa niongelee barabara, niongelee swala zima la afya. Nimetoka kuuliza swali hapa kwenye kituo cha afya cha Town Clinic pale Tabora. Kile kituo ni cha zamani sana na kiko mjini. Sio kituo cha afya, ni zahanati. Lakini zahanati hii inazalisha watoto 10 mpaka 20 kwa siku. Tunaiomba serikali ipeleke pale wodi ya wazazi pamoja na theater ili kusaidia mlundikano wa watu wengi wa Tabora mjini wanaoenda pale. Pale inaenda kata ya Chemchemu, kata ya Mbugani, kata ya Tambukareli, kata ya Ng'ambo, kata ya Kanyenye, kata ya Gongoni. Ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi, wengi sana. Hospitali yetu ya wilaya ni nzuri, lakini imejengwa pembezoni mwa mji, watu wa mjini wanashindwa kwenda. Lakini pia niongelee upungufu wa watumishi wa afya katika mkoa mzima wa Tabora. Igunga tunatakiwa inkama yetu tuwe na watumishi 1021, lakini tuna watumishi 386. Unaweza ukaona tofauti ni kubwa sana. Nzega DC watumishi 300, lakini tuna watumishi 172. Nzega TC watumishi 300, tuna watumishi 181. Watumishi pungufu tatizo la muda. Kwa hiyo pia tulikuwa tunaomba kituo cha afya kijengwe kata ya Kakola. Kata ya Kakola itaunganisha hudumia watu wa Ikomwa, itahudumia watu wa Uyui, na pale kuna kituo kikubwa cha reli ya Stiegler's inapita pale, itasaidia sana. Itasaidia sana hata mtu akipata ajali, kwa sababu ni barabara, ni kituo kikubwa cha reli, basi itasaidia kuwatibu watu pamoja na watumishi. Kwa hiyo tunaomba pale papatikane kituo cha afya. Mheshimiwa Spika, naomba tena niongelee swala zima la mgogoro wa ardhi. Kwenye kata ya Mbugani pale Tabora kuna mgogoro wa ardhi wa muda mrefu sana, tulishausemea sana bungeni, baina ya wanajeshi na raia wa pale. Toka 2016 mgogoro huu wananchi hao walipwe fidia. Mheshimiwa Naibu Spika, Tabora tuna maeneo makubwa sana, wapewe haki yao, wapewe pesa zao ili waweze kuendelea na maisha mengine. Nimalize. Kengele kwanza.
Pili ya pili. Malizia sekunde moja.
Na Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Bashe, na Mheshimiwa Bashe nguo zake siku hizi ni magwanda ya jeshi na tunaendelea. Mheshimiwa Muhongo Profesa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza nipongeze serikali kwa jitihada kubwa ambazo zinafanywa na serikali yetu kwa kupeleka huduma muhimu za elimu, afya na maji na miundombinu kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, ninataka nijikite kwenye eneo la mradi wa bandari ambao umewekezwa kwenye wilaya ya Tanganyika, mradi wa bandari ya Karema. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imejenga mradi wa bandari ambao ni mkubwa na kimsingi tunayo fursa kubwa sana ambayo serikali inaweza ikaipata pale ambapo tutafanya maboresho makubwa. Nchi ya DRC Congo imejiunga na Umoja wa Afrika Mashariki. Malengo ni kutaka kuitumia fursa ya soko la Afrika Mashariki. Sasa sisi kama nchi ni vyema tukawa na uwekezaji mkubwa ili fursa iliyopo sasa iweze kuwanufaisha wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Ujenzi wa ile bandari hautakuwa na faida kama hatutakuwa na uwekezaji mkubwa, na fursa ile itatumiwa na nchi jirani ambao wataichukua kama fursa muhimu. Niiombe sana serikali, ujenzi wa bandari ya Karema uende sambamba na uwekezaji wa ujenzi wa reli na uimarishaji wa reli ya kutoka Kaliwa, Mpanda hadi Karema. Sambamba na hilo, lazima kuwe na mpango mkakati wa ujenzi wa barabara ya Kabungu hadi Karema, kwani ile bandari itakapokuwa imekamilika, kama hakutakuwa na miundombinu shirikishi, ujenzi ule utakuwa hauna maana yoyote. Kwa hiyo naomba na naishauri serikali tuwekeze mradi ule uwe na matawi yake ya ujenzi wa reli na ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana katika kuimarisha ushirikiano wa East Africa tufanye mipango na mikakati ambayo serikali itaisimamia kuhakikisha nchi ya Kongo inatumia bandari ile ya Karema. Mheshimiwa Naibu Spika, Kongo ni nchi kubwa na ina madini na bandari ya Kigoma. Tutakuwa na fursa kubwa sana ya bandari ya Dar es Salaam ikapata mzigo wa maana. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ni swala la kilimo. Nchi yoyote ile inaendelea kwa kuwekeza kwenye kilimo.